Naam, karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Uamuzi wa mahakama ya rufani kuhusu rufaa ya uchaguzi ndio utakaokuwa wa mwisho ikiwa mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 utapitishwa. Mswada huo pia unataka muda wa kuhudumu wa rais wa mahakama ya rufani upunguzwe na kuwa muhula mmoja wa kipindi cha miaka 5. Kevin Wachira na kitengo chetu cha mswada wa marekebisho ya katiba.
Aya ya 37 ya mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 inapendekezwa mabadiliko kwenye ibara ya 164 ya katiba ili uamuzi wa mahakama ya rufani kuhusu rufaa ya uchaguzi isipokuwa ule wa urais uwe wa mwisho. Kwa sasa walalamishi kwenye rufaa ya uchaguzi wanaweza kuwasilisha suala hilo kwenye mahakama ya juu baada ya uamuzi kutolewa na mahakama kuu na ya rufani. Aidha, mswada huo unapendekeza muda wa kuhudumu wa rais wa mahakama ya rufani upunguzwe na kuwa muhula mmoja wa kipindi cha miaka 5. Kwa mujibu wa ibara ya 164 ya katiba, rais huyo anachaguliwa na majaji wa mahakama ya rufani. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.